Shirima Kapombe.
Hujambo mtazamaji, karibu kwenye Nipashe. Ni furaha za kuungana nawe hii leo tukiwa na walimu wetu wa Kiswahili Nusbari Bakari na Munene Nyaga. Kama ilivyo kawaida, kuna Nipe Nikupe na Munene, na hii leo ndio siku ya mwisho ya Longalonga mwaka huu, na tungependa kusikiza kutoka kwako ni kipi ambacho umejifunza ama kukufurahisha kwenye Longalonga mwaka huu, na pia kama unataka kushiriki Nipe Nikupe na Munene, kuna hiyo nambari kwenye runinga yako, piga simu useme nataka kushiriki Nipe Nikupe, na tutakupatia fursa hiyo. Na bila shaka hatuwezi kukosa shairi la Bakari. Haya yote ni ya baadaye, kwanza tupate yaliyo.
Sasa unasikia serikali inasema rudi. Sasa tunarudi wapi? Saa hii tunapiga chakula ya watoto na watoto hakuna. Hakuna watoto, hakuna watoto.
Taharuki ya Ang'ata Barikoi, nyumba zaidi zikiteketezwa na mamia ya watu kuendelea kuhama makwao. Vurumai katika hospitali ya St Mary's, vuta ni kuvute ya umiliki wa hospitali ikiwaweka wagonjwa njia panda. Gavana wa zamani Ferdinand Waititu apata pigo, mahakama ikiamuru mali yake ya shilingi milioni 76.2 itwaliwe. Na kwenye Longalonga hii leo, je, nini kilikufurahisha au kujifunza kwenye Longalonga mwaka huu?
Neno arubuni ni ile pesa unayojitolea kitu ili kisiuziwe mtu mwingine.
Nimejifunza sana sana mashairi.
Karibu kwa taarifa zetu. Mfasiri kwa lugha ya ishara ni Yula Nzale. Karibu kazini Yula. Kwingineko, hali ya sintofahamu ilitanda katika hospitali ya St Mary's Lang'ata kufuatia mzozo wa umiliki wa hospitali hiyo. Kundi la watu walioaminika kuwa wahuni lilivamia hospitali hiyo kuanzia lango kuu la hospitali hiyo hadi katika afisi na nyumba binafsi za wakurugenzi. Ode Francis anaarifu zaidi.
Ndio kizaazaa kilichoshamiri kwa zaidi ya saa 2 katika hospitali ya St Mary's Lang'ata. Hospitali hiyo ikishikwa mateka kwa mipini na watu wasiojulikana. Watu hao wakiingia kila sehemu ya hospitali hiyo. Ndani ya hospitali, wahusika waliofika hapo mapema wakifunga ofisi kuu kwa kuchomelea milango. Milango ya nyumba za wakazi ikivunjwa. Kizaazaa hiki kikiwaacha wagonjwa bila kushughulikiwa, huku wengine wakiwa wanapigania maisha yao.
Daktari mkubwa alikuja akasema anafaa aende ICU. Kwa nini mgonjwa akae sahi kwa kitanda anateseka atibiwi?
Mwanzilishi wa hospitali hii William Charles Freider akidai kutaka kuendeleza ruwaza yake ya kusaidia wasiojiweza kimatibabu na kuwataka waliokuwepo kufunganya virago.
We had created this hospital. There was another group of people who unfortunately grabbed it under very questionable circumstances.
Wahusika wengine wakidai hakukuwepo amri rasmi ya wao kuondoka.
We have not been served with any order. And upon getting here, we discovered that the goons were breaking into offices, welding doors so that the people who've been running the hospitals could not access the hospitals.
Kulingana na stakabadhi alizozionyesha Freider, alipotoka hospitali ya kimisheni ya Nazareth mwaka 1995, alianza kujenga hospitali hizi za St Mary's, kisha mwaka 1997 ekari 10 zikanunuliwa kupitia uhusiano wake na watawa wa Assumption Sisters of Nairobi. Ila baadaye uhasama ukaingia mwaka 1998. Kampuni kwa jina St Mary's Missions Hospital Nairobi Limited iliandikishwa mwaka 1999 na kisha hospitali kusajiliwa mwaka wa 2000, lakini mambo yalibadilika mwaka 2010 ambapo kampuni nyingine ilisajiliwa na jina la William Charles Freider kuondolewa, ubishi ukiibuka kuhusu amri ya hivi punde. Wanasema fahali wawili wakipigana nyasi ndio huumia.
Wagonjwa na wafanyikazi katika hospitali hii sasa huenda wakatafuta njia mbadala ya vipi watasaidika, huku mirengo miwili ya usimamizi ikiendelea kupigana katika hospitali hii. Ode Francis, runinga ya Citizen, katika hospitali ya Mtakatifu Maria hapa Lang'ata.
Mahakama imeamrisha utekelezaji wa mkataba wa afya uliotiwa saini na marais William Ruto na Rais Donald Trump wa Marekani usitishwe. Aidha, waziri wa masuala ya kigeni, wa afya na wa fedha pamoja na mwanasheria mkuu wameagizwa kutotekeleza au kuzingatia kwa vyovyote vipengee vyote vya mkataba huo hadi kesi iliyowasilishwa iamuliwe. Na kama anavyotuarifu Melita Oletenges, Jaji Chacha Mwita amesema kwamba ombi la seneta wa Busia Okiya Omtatah limeafiki mahitaji ya kisheria ya kusababishwa kusitishwa kwa mkataba huo kwa muda.
Amri iliyotolewa na Jaji Chacha Mwita kufuatia kesi iliyowasilishwa na seneta wa Busia Okiya Omtatah kupinga kutekelezwa kwa mkataba wa afya kati ya Kenya na Marekani imeelezea kwamba walioshtakiwa wamezuiliwa kutekeleza mkataba kati ya Kenya na Marekani iliyotiwa saini tarehe 4 Disemba hadi kesi hiyo iliyowasilishwa isikilizwe na uamuzi kutolewa. Kadhalika, Mwita ameelezea kwamba kesi iliyowasilishwa na Okiya Omtatah iliibua masuala ya kimsingi kuhusu ukiukaji wa katiba na haki za kibinadamu. Katika ombi lake kwa mahakama, Seneta Okiya Omtatah ameelezea kwamba kuna hatari ya kukiuka sheria ya habari za siri za Wakenya na zile za kuchunga data kwa kuruhusu wageni kupata data kutoka hospitalini. Omtatah pia amedai kwamba kuelekezwa kwa pesa kutoka Marekani kupitia idara za serikali na kuondoa mashirika mengine kunaleta hatari kubwa ya kuvujwa kwa pesa hizo. Kadhalika amedai kwamba mkataba huo umepuuza maoni ya Wakenya na kwamba taratibu zilizotumika kuwafikia mkataba huo ni kinyume na katiba ya Kenya. Walioshtakiwa katika kesi hiyo ni Wizara ya Masuala ya Kigeni, ya Afya na ya Fedha pamoja na afisi ya mwanasheria mkuu. Kupitia hati kiapo, katibu wa afya Ouma Oluga amedai kwamba ni jukumu la serikali kikatiba kuchukua hatua kuhusu sera za nchi na kuhakikisha afya bora kwa wote. Kusitishwa kwa utekelezwaji wa mkataba huo kati ya Kenya na Marekani ni pigo kwa serikali, huku sasa maswali yakiibuka kuhusu iwapo serikali ya Rais William Ruto itatii amri ya mahakama na iwapo mkataba huo tayari ulikuwa umeanza kufanyiwa kazi. Melita Oletenges, Runinga ya Citizen.
Madereva na magari yamezuiliwa leo kufuatia operesheni ya usalama barabarani iliyoendeshwa katika barabara ya kutoka Nairobi kuelekea Nakuru. Polisi waliweka vizuizi maeneo ya Limuru na Naivasha ambapo wale waliokaidi sheria za barabarani na kukosa stakabadhi muhimu walipelekwa mahakamani na kutozwa faini. Maafisa wakuu wa polisi na wale wa NTSA walikagua magari na kusema shughuli hiyo itaendelea kona zote nchini msimu huu wa sherehe. Gatete Njoroge anatuarifu zaidi.
Shughuli za usafiri zikishika kasi msimu huu wa Krismasi, maafisa wa NTSA na polisi wa trafiki wameimarisha operesheni kuhakikisha wanaosafiri wako salama. Operesheni kuu leo iliendeshwa katika barabara ya Nairobi kuelekea Nakuru, vizuizi vikiwekwa maeneo ya Limuru na Naivasha. Magari mengi yaliyotumia barabara hii yakipigwa msasa, waliojipata mashakani wakielekezwa mahakamani. Msongamano pia ulishuhudiwa wakati wa operesheni ya kuhakikisha usalama barabarani.
We are looking at driver compliance, we are looking at SACCO compliance, and we are looking at even conductor compliance.
NTSA hata hivyo imezua tetesi kuhusu baadhi ya vidhibiti mwendo vinavyowekwa kwenye magari ya umma, polisi wakisema watawapima madereva kuhakikisha waliobugia pombe hawaruhusiwi barabarani.
We want to urge all speed limiter vendors to make sure that they comply with the law. Their responsibility is to ensure that the speed limiters are functioning.
We are well equipped, and of course we use them randomly in areas that we see as hotspots and motorists are likely to be found while practicing drunken driving.
Haya yamejiri huku NTSA Ikitahadhari Wakenya kuhusu tovuti gushi iliyofunguliwa kwenye mitandao na waanzilishi kuwatumia jumbe wa Kenya wakitaka walipe faini kwa makosa ya kukiuka sheria za barabarani. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Naye gavana wa zamani wa Kiambu Ferdinand Waititu amepata pigo kubwa baada ya mahakama kuu kuamuru kutwaliwa kwa mali yake ya thamani ya shilingi milioni 76 na laki 2. Aidha, mahakama pia imeamrisha kuwa sehemu ya ardhi ya shilingi milioni 3 inayomilikiwa na mkewe Susan Wangari Ndung'u irejeshwe. Hii ni kufuatia kesi iliyowasilishwa na Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC ikidai kuwa Waititu alijipatia mali ya shilingi bilioni 1.94 kwa njia tatanishi alipokuwa mbunge wa Kabete na baadaye akiwa gavana wa Kiambu. Safin Achieng Ouma ana kina cha taarifa hiyo.
Aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu amepata pigo lingine. Hii ni baada ya mahakama kuamuru kutwaliwa kwa mali yake yenye thamani ya shilingi milioni 76.2 na kipande cha ardhi kilichoko Kitengela, kaunti ya Kajiado, kinachomilikiwa na mkewe. Ardhi hiyo ni ya thamani ya shilingi milioni 3.
They having been by this judgment found to be unexplained wealth, it is hereby ordered that they be forfeited to the Kenya government.
Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC ilikuwa imewasilisha kesi mahakamani ikitaka kutwaliwa kwa mali ya zaidi ya shilingi bilioni 1.9 ya Waititu na mkewe inayoshukiwa kupatikana kwa njia tatanishi wakati alipokuwa akihudumu kama mbunge wa Kabete na baadaye kama gavana wa Kiambu. Waititu na mkewe walikuwa wamepinga kesi hiyo wakisisitiza kuwa walipata mali hiyo kwa njia halali.
For the funds and the properties in respect of which are found there to be sufficient explanation, it is hereby ordered that they are forthwith discharged.
Uamuzi huo wa mahakama unaweka msingi mkubwa kwa kesi za ufisadi na unajiri chini ya mwaka mmoja tangu Waititu ahukumiwe kwa makosa ya ufisadi na kuhukumiwa kifungo cha miaka 12 jela au faini ya shilingi milioni 52.7. Hii ni baada ya yeye pamoja na mkewe Wangari Ndung'u na washtakiwa wenzake kupatikana na hatia katika kashfa ya kandarasi ya barabara yenye thamani ya shilingi milioni 588. Safina Chengouma, Runinga ya Citizen.
Mtazamaji, baada ya taarifa hiyo ya Safina Cheng, tunapumzika kidogo tu, tunarejea hivi punde na mengi zaidi. Usiondoke hapo ulipo. Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Hali ya taharuki inaendelea katika eneo la Angata Barikoi, kaunti ya Narok, huku wakazi wakizidi kuhama makwao kufuatia mapigano mapya ambayo yamekuwa yakiendelea kwa wiki moja sasa. Maafisa wa usalama wamethibitisha kuwa watu 7 wameuawa katika kipindi cha wiki tatu kufuatia mzozo kati ya jamii mbili eneo hilo. Aidha, jumla ya nyumba 126 zimeteketezwa na sasa wakimbizi wametafuta hifadhi katika shule mbalimbali. Crispin Otieno anaarifu zaidi.
Ndiyo taswira ndani ya shule ya msingi ya Oloitong. Mamia wanahangaika. Hapa ndipo walipotafuta hifadhi baada ya kuhama vita kwao. Jane Kosgei ni mama ya watoto watatu. Anajaribu kuwaandalia wanawe chajio. Kosgei ni miongoni mwa watu waliobahatika kuwa hai baada ya kijiji cha Rotik kushambuliwa. Nyumba yake ni kati ya zile zilizoteketezwa. Mapigano ya jamii mbili yameacha watu 7 maiti.
Sasa alisema ametuma serikali, ametuma security ya kutosha. Sasa security ya kutosha alikuwa iko wapi jana? Siona alitufukuza jana akapiga risasi. Tukaanguka na watoto. Sasa security uko wapi?
Madarasa kadhaa hapa yamegeuzwa mabweni ili kuwasitiri kina mama na watoto, wengine wakilazimika kusalia chini ya miti kwa kukosa nafasi.
Na hii tunaelekea kufungua mashule Na watoto hatuna fees ya kulipa shule. Sasa serikali mtusaidie, tunaendelea kukaa hapa na watoto wetu watasoma hapa na tutaishi hapa, wa secondary wakae tena nyumbani.
Watu zaidi bado wanahama vijiji vya Lolama, Siteti, Kapkures, Rotik na Sachangwan. Hayo yanajiri mkutano wa usalama ukifanyika eneo la Lolgorian, polisi wakitaka wamiliki wa bunduki haramu eneo la Angata kuzisalimisha mara moja.
Okay, nyumba ambazo sio kuchomwa peke yake, lakini nyumba ambayo imepata matatizo ni 120. Wale wameathirika ambao wamepoteza maisha yao ni watu 7. Tumeweka darubini watu zaidi ya 20 ambao tunataka kuwashughulikia. We are targeting about 20 ambao mienendo yao bado inashughulikiwa. Once these investigations are complete, bas the law will take its course.
Ni mkutano ambao pia uliwashirikisha wazee kutoka jamii ya Wamasai na wale wa Kipsigis katika jaribio la kurejesha amani, vyombo vya usalama vikirai wakimbizi kurejea kwao. Wakuu wa usalama wanasema kwamba wanaendelea na msako wa watu 20 wanaotuhumiwa kwa uchochezi wa vita mpakani, huku wale ambao ni wakimbizi wa ndani kwa ndani wakihimizwa kurejea nyumbani, kwani hali ya usalama imedhibitiwa kwa sasa. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Transmara Kusini, Kaunti ya Narok.
Tuingie viwanjani sasa ambapo idadi ya medali za Kenya katika mechi ya vijana ya Afrika imefikia 23 baada ya vijana wa Kenya kuongeza medali 6 katika kunyakua uzani, taekwondo na ndondi mjini Luanda, Angola. Mnyanyuaji uzani Amanda Lina alifungua akaunti ya medali na fedha 2 na medali ya shaba katika kitengo cha snatch and clean na kitengo cha jack uzani wa kilo 48. Amanda pia alishindia Kenya medali 6 za fedha mwaka wa 2024 katika mashindano ya kunyanyua uzani ya Afrika yaliyofanyika Nairobi.
It's our first time tunapata silver na bronze kwa mchezo kama huu, na kulingana na vile tuli prepare our athlete. As a coach, I'm proud of my athletes, I'm proud of our country, I'm proud of myself. So na feel vizuri kama coach.
Nini kilikufurahisha ama ulijifunza kwa Longalonga mwaka huu?
Nilijifunza kwamba neno arubuni ni ile pesa unayoitolea kitu ili kisiuziwe mtu mwingine.
Nimejifunza sana sana mashairi ya Nuhu Bakari na pia Nipe Nikupe.
Nimejifunza lugha tofauti kama machungu.
Kitu ambayo kinanifurahisha kwenye Longalonga ni Nipe Nikupe.
Pia huu mwaka Longalonga imeweza kutuchekesha, imetuburudisha.
Nilijifunza maneno ambayo ni yana maana tatanishi.
Kuna ngeli yenye hata mtu yenye saa zingine akisema unaweza sema ati huyu jamaa amekosea ama hajakosea.
Pole.
Maneno tatanishi yanachemsha ubongo.
Ni wenye wanapeana tofauti ya kitu yenye unaulizwa.
Longalonga imechangia sana kuelimisha haswa Kiswahili sanifu, na hii sana imesaidia mpaka watoto wetu.
Kinatuelimisha kabisa na tunakipenda kiendelee kabisa, ukiongeza muda kidogo.
Kimetujenga sana wale ambao tunasikiza kipindi hiki.
Kipindi inaelimisha, ina mawaida mazuri.
Ningependa kupongeza hii kipindi cha Longalonga. Tunawaomba muendelee.
Hiyo kwanza ya kuongezwa muda
hiyo. Hiyo. Yaani hapo hapo sijui kama vigogo wanasikiza hapo hapo tu hapo kwa muda.
Kuna mmoja amesema arubuni. Anakumbuka neno arubuni.
Arubuni ina maana mbili. Arubuni ni hela zinazotolewa kabla muda wake kufika. Kwa Kiingereza wanaita advance. Wewe umesubiria mshahara wako umefika tarehe 18 ukabanwa, Basi ukaenda kwenye mishahara kule ukamwambia, jamani, hapa hayaendi mambo ninavyohitaji, naombeni kidogo mnipe kitu. Kile kitu ama zile hela unazopewa kabla ya muda wa mshahara ndizo zinazoitwa arubuni. Lakini kuna kurubuni ambayo neno rubuni manake ni kudanganya, kudeceive. Umekaa na mtu hivi ukampiga mapanga kidogo ukachukua hela, baadaye anakuambia bingwa, mbona ulinifanyia hivi bwana mnene? Unamrubuni.
Na ndo kumbuka wiki iliyopita tulizungumzia ubazazi. Huyo conman atakurubuni ajabu. Na kwenye hiyo arubuni, rinda zuri kama hili, kama utaki liende, nenda unamwachia kakitu. Unamwambia niekee. Zingine naja nazo.
Haya. Sawa. Tumejikumbusha na muda wetu wa dakika 2. Haya, tuko naye Moses kutoka Migori. Moses, hujambo?
Jambo.
Karibu kwenye Longa Longa. Munene atakueleza maneno ya nipe nikupe hii leo.
Sawa, Munene Nyaga.
Mambo?
Shikamoo.
Marhaba. Twende kazi. Unajua leo kipindi cha mwisho cha mwaka, kwa hivyo tutafunga mwaka. Mimi nataka tubadilishane maneno ambayo yanaanza na mwa. Ama sasa mwaka wetu ndio unkwisha.
Mwali.
Mtu amalize mwaka kama yuko mwana mwali. Na asubuhi na mapema mwanga waja.
Aha, alafu naonekana kuna mwanya sehemu hapa nataka nipite.
Asante. Ukule sikukuu mnachinja nini? Kwenu mnachinja nini sikukuu?
Sikukuu unajua kawaida ni kuku lazima
Basi omba mwaliko kwa anayechinja kuku hao.
Aha, umesema maneno yanaanza na mwa ama ni Mwa yenyewe.
mwa? Mwa.
Aha. Kuna
Wanajadili. Tunawasikia
Tunawasikia wanajadili.
Asante sana Moses kutoka Migori ametufungia mwaka vizuri. Hebu sasa tumpatie.
Lakini hakai pia kama ni mwanagenzi.
Haya Bakari, shairi la kufunga mwaka.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji mahala popote ulipo, kwa bahati nzuri tu mie wananiita Al Ustaz Pasua Nuhu Zuberi Bakari. Shairi langu la leo na wahisi na nakuombeni nyie watazamaji kwamba heri muweke akiba msile mkamaliza. Linakwenda kama mtakavyolisikia. Holiday imefika, mwaenda kusherekea katika zenu pilika nuni na wausia, ni muhimu kukumbuka karozi na wangoja. Heri muweke akiba msile mkamaliza. Ukenda kujivinjari unapokula vya kwako, ukumbuke Januari mwezi wa mahangaiko. Weka hesabu vizuri usipate mshtuko. Heri muweke akiba msile mkamaliza. Ikiwa hujazoea kuiandaa bajeti na kukumbusha pasua, ni bora chini uketi, upange vya kununua usisahau chapati. Heri muweke akiba msile mkamaliza. Tena kumbuka kutoa kwenye fungu la sadaka, Mungu atakujazia mali itaongezeka, na moyo utaridhia kwa hizo nyingi baraka. Heri muweke akiba msile mkamaliza. Chunga usipitilize, fanya mambo kwa vipimo, na heshima usiuze ukaleta mikingamo. Mazuri usiyabeze yafanyie mtazamo. Heri muweke akiba msile mkamaliza. Heri muweke akiba msile mkamaliza.
Ama mtatafuta arubuni mwaka ujao. Mtazamaji, kwa heri, tunawatakia sikukuu njema.